Na vyombo vya habari vina kazi kubwa tatu: kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha. Kazi kubwa kabisa ambayo tunatakiwa tuifanyie kazi kubwa kwenye serikali, na hasa kwenye serikali. Na kwa nini sisi tunakuja? Kwa sababu sisi ndio wenye serikali, wa Tanzania walitupa dhamana hiyo tuishike kipindi hiki. Tuna kazi kubwa ya kusaidia nchi yetu kuhabarisha umma na kuelimisha umma juu ya mambo mazuri yanayofanyika kwenye nchi yetu, ili Watanzania kwa kupata habari wakapata maarifa, kwa kupata elimu wakaelimika, wataendelea kuipenda nchi yetu ya Tanzania, wataendelea kuipenda serikali ya Chama cha Mapinduzi ambao wametupatia dhamana kutoa uongozi, na wataendelea kuwa na mshikamano mmoja. Lakini hilo halitawezekana kama sisi tusipofanya kazi kama timu. Baadaye nilitaka kusema, nilikuwa niombe na nitoe ombi hili mbele yako ndugu Waziri Mkuu. Nilikuwa naomba kila mwanahabari anapokuwa anafanya kazi yake ya habari, nafahamu mazingira ya hawa ndugu zangu ni mtihani kidogo, nimeteta nao ni mtihani. Mara nyingine huwa wanachelewa kwenye habari kwa sababu magari ambayo yanapopangwa yanapoanza mazuri mazuri mazuri, yale yanakuwa mpeche mpeche, ndio huwa yanabebwa na wakuu wa vitengo vya habari mahali pengi, na hawa wanafahamu, ni ndugu zangu. Lakini hata katika utaratibu wa utumishi wa umma wa kutizama maslahi, hawa ndugu zangu bado wako mpeche mpeche. Kwa nilikuwa naomba kupitia kwako na kwa kadri ambavyo bajeti itaruhusu, tuwasaidie hawa, ndio kisemeo chetu Chama cha Mapinduzi, kuonesha mazuri ambayo serikali inafanya. Niliona niliseme hili mbele ya kiongozi wetu, sehemu ya viongozi wakuu wa serikali, kujaribu kuwaonesha ya kwamba kazi yenu na kazi yetu ni ile ile moja, kuwatumikia Watanzania na kuwaletea maendeleo na kwa kuwapatia habari sahihi, ili kupitia kalamu zetu, kamera zetu, midomo yetu, Watanzania wakaone mambo makubwa kabisa ambayo serikali ya CCM na rais wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli anahangaika kuyafanya siku hadi siku. Tuko pamoja, asanteni sana na Mungu awabariki.